Acha muangalie kwenye. Babake huyu vipi kwa?
Kuna nini? Mbona
Yaani kuita kote unisikie wewe? Au unisikii?
hebu tulia, nini?
Mwanzo nitakuuliza swali, na nitakavyokuuliza unijibu kama nitakavyokuuliza.
Hebu subiri.
Nitakuwa ile juzi kuniacha nikuacha pale mimi kaenda harusini, wewe ulienda wapi?
Umefanya nini huko? Nilienda harusini pia mimi hapo.
Harusi ya wapi ile ilikuwa wewe? Mimi niliambiwa wewe ulifumania huko harusini.
Harusi ipi? Na nani ambaye alikuambia?
Inaonekana venye nakupa mimi vikuridhisha mwanamume.
Sasa mimi nilifumaniwa na
Ama hata kupa roho yangu nihakikishe mimi nakupenda. Mfanyaje mimi?
unajua wewe unasikiza maneno ya watu wewe.
Mimi na watu gani mimi kwenda harusini, kwenda pale mtaa jirani uliondoka ukaenda huko kwenye Kigoma. Ukaenda ukafumaniwa na mke wa mtu. Asa wewe.
Nani alikuambia?
Mimi katika picha bila niona hivi. Nakutana na MBEYA MTAA hapo hapo njiani hapo.
Ndio mtaa ni nani? Hebu niambie mwanzo.
Salimu, mimi sina data Salimu.
Salimu ni wengi, niambie Salimu nani? Unajua ukiniambia Salimu, Salimu nani?
Ah. Unajua tu Salimu. Salimu MBEYA MTAA. Kama hujui tena kuuliza huko mbele mbele.
Ndio amekwambiaje?
Ameniambia wewe ulifumaniwa kwa harusini. Wewe ulifumaniwa na Asha. Sasa mimi ndio kwa mwanamume mtosheki mwanamume wewe.
Mimi. Hebu sikiza. Yaani alinifananisha ama alikwambia ni mimi?
Kwa hiyo pasha wako tukuniambia siku hiyo.
Alikwambia aliona nani huko?
Aisa mume wako alifumaniwa na mke wa mtu.
Wewe naye pia aliambiwa.
Hapo alishuhudia, aliona.
Mimi
Aliona.
ukiniangalia mimi ni mtu wa uzinifu.
Ah, mimi sijui, mimi wewe nakufuata mimi.
Sasa fanya hivi. Wewe jamaa mimi mwambie mahali popote nikionana naye.
Sasa ndio utajua, lakini mume wangu hizo mambo yako unayofanya wewe atakutoka poa pwani wewe.
Sasa mimi nifumaniwa na nani? Mimi huwa mimi sielewi maneno yenu. Hii dunia mimi ndipo sielewi. Kila time makelele makelele tu eti nifumaniwe. Nafumaniwa na nani? Mimi mtu na heshima zangu naweza fanya mambo ya kijinga kijinga kama haya.
Sasa mke wangu, mbona unatembea mbele mbele mbele, mimi niko nyuma huku sikuelewelewi.
Wasemaje? Sasa kwani shida yako iko wapi?
Kwani siku hizi ni
Sasa wako nafikiri mimi hizo habari sijazipata zenye wazifanya huko nje nje.
habari gani hizo zenye
Sasa kama wewe washindwa kununulia mimi yogurt pale nyumbani, washindwa kununulia maziwa, lakini wanawake wa nje ukifika huko wanunulia maziwa nini, yani kila kitu wanunulia wao, lakini mimi unaona mume wangu.
uliambiwa na nani? Ama nani alikuambia maneno?
Huko ulikokuwa ununua hivyo vitu, huko kwa ulikokuwa ununua hivyo vitu, huko ona kama utaona watu nje niambiwe.
Kwa sababu mimi siyajui hayo. Hata mimi hakuna mtu mwenye nimeona lolote. Hata nakushangaa mke wangu.
Hata usinidanganye kabisa, usinidanganye kabisa. Chenye utafanya huko nje lazima kuna watu watakuwa watakuja kuniambia.
Ah, usifanye hivyo mke wangu.
Ah, nifanye vipi? Ni hivyo?
Mke wangu, tafadhali mke wangu.
Ah, hapana.
Hmm? Yaani tumekaa kwa ndoa miaka yote hiyo lakini wanifanyia hivyo mke wangu.
Waje mimi mtu na heshima zangu eti mimi nilifumaniwa. Binadamu mbona wanataka kuvunja ndoa za watu? Sura ya mtume ino ati mimi nafumaniwa na nani? Acha mtu nifike ngumi hapa. Vipi kaka?
Poa.
Mambo fresh.
Fresh.
Kuna mtu natafuta mwanangu.
Tunani alafu
Sijui Salimu mimi nikimshika huyo.
Salimu hapa mtaani kuna Salimu wengi, sasa sijui mwambia Salimu nani.
Sijui anaitwa, sijui ndio nani mnafiki MBEYA wa mtaa, MBEYA wa mtaa. Sasa itakuwaje mwanangu eti mtu ananiambia mimi anamwambia bibi yangu hapo nyumbani. Bibi yangu juzi anafika hapo nyumbani eti shida kuna nini? Eti ameambiwa mimi nilishikwa harusini, sijui nalishwa mchele, sijui nini. Sasa sielewi mwanangu, mimi nilifumaniwa na nani mimi?
Ndio. Bro, wewe naona ni mgeni kwangu, alafu usitosha yuko kwenye kijiji hichi. Cha pili hapo kati ndio kuna Salimu.
Unamjua kabisa?
Eh, sijui ni MBEYA wa mtaa ndio.
Nipeleke mwanangu.
Ah ah, mimi kaka siwezi enda huko.
Mwanangu hata kama kukulipa mimi nitakulipa, lakini mtu nimpate nimalizane naye.
Ona, ukienda hivi mkono wa kushoto ni hapo hapo tayari.
Eh. Paka pale mbele.
Hapo mbele hapo. Mkono wa kushoto ukiulizia tu MBEYA mtaa utaambiwa.
Pale ambao kuna wale mabodaboda pale.
Hapo hapo kijiweni.
Lakini mwanangu nikimpata huyo, kama ni rafiki yako mwambie.
Sasa
Haiwezekani tu haribu ndoa yangu kwa mimi silali, mimi sipati amani kila siku maneno tu hapo ghetto eti mimi nilishikwa harusini nikafumaniwa.
wewe unazungumzia mimi.
Nimpate huyo ndipo atanijua mimi ni nani.
Dada, nakuomba. Sasa hivi mama. Poa,
Niambie.
Poa.
Unasemaje?
Mimi kuna story niliambiwa. Na hiyo story mpaka sasa hivi najiuliza maswali.
Stori gani?
Nasikia ulifumaniwa na mume wangu.
Mume wako?
Ndio mume wako.
Ke, hiyo stori ya kufumaniwa ni kweli, lakini sio na mume wako ndugu yangu. Ni vulana mwingine, lakini hiyo ya kufumaniwa na bwanako aka siyajui hayo.
Kwani ile
Aibu naona kweli, lakini ke mwenzenu munzidi ndipo.
mimi basi ile juzi
Kila atakayeniona nafumaniwa na bwana wake. Ke mambo ya vipi hayo? Sio bwana wako.
mimi nilikutana na ule MBEYA WA MTAA akaniambia bwana wako ndio alifumaniwa. Sasa nikajiuliza vipi, mbona kuna sikia mwingine hata bwana wangu saa hii simpi raha huko nyumbani.
Kwa huyu MBEYA WA MTAA ndo ankwambia hivi.
Yeye ndo aliniambia.
Ni sawa, nasikia.
Haya, acha mimi nikuache nikaongee na bwana wangu kama atanielewa.
Haya, sawa.
Eti MBEYA WA MTAA, MBEYA WA MTAA, mwanaume mzima una kazi za kufanya ni umbea tu. Uliajiriwa, unalipwa pesa ngapi? Mtu nimshike mimi ndio atajua mimi si mtu wa kuchezea. Kata shingo. Niambie kaka.
Freshi sana, mbona warashi hivyo mwanangu?
Mambo fuli. Ah, mambo mengine mwanangu ni ya kidemudemu.
Ah, nini mwanangu, fanywa nini kwani huko kwenye watoka?
Kuna mtu namtafuta mwanangu anaitwa Salimu.
Salimu da mtaa.
Eh, hilo hilo kwanza. MBEYA WA MTAA.
Ah, nini kwani mbona mtafuta hivi?
Aliharibu hapo nyumbani mwanangu, silali mimi. Bibi yangu kila sana ananiambia mimi nilifumaniwa. Kuna harusi ilitokea ile Jumamosi iliyopita ile.
Ah.
Kulikuwa na harusi. Sasa mimi nimeenda harusini, narudi nyumbani, napata tayari makelele, naambiwa mimi nilishikwa kwa harusini nikafumaniwa na mwanamke, kazi yangu ilikuwa nawalisha wanawake pilau. Kuna mwanamke nilipewa namlisha pilau. Sasa nashangaa nilimlisha saa ngapi wapi? Na mimi nilikuwa nimetulia mahali tu.
Oh jamani, mbe ajabu achana naye hivyo hivyo.
Unamjua huyo jamaa? Yuko vipi?
Namjua.
Kwa maana mimi hata nimetoka kuulizia mwingine sasa hivi pale, naulizia nani huyo MBEYA WA MTAA, mimi nimuone.
Dogo mfupi mfupi tu hivi mwenye vijirasta rasta hivi apenda vijijezi jezi na videde vya mikono hivi.
Ha?
Uko hivyo jamaa.
Mfupi mfupi?
Mwenye rasta. Alafu huku alinyoa huku na vijijezi jezi.
Mbona hapa sielewi mimi.
Elewi kivipi? Mpishana naye ni
Kuna ambaye nimemuulizia naye hapa ile nimeulizia mtu mwingine naye yuko kama hivyo hivyo virasta rasta.
huyo huyo basi, hakuna mwingine hapa mtaani. Salimu ni huyo huyo tu.
Wewe ni yule ambaye nimemwona kule.
Nimjue ama mimi, lakini labda ni huyo huyo.
Ndio maana nimemwambia nipeleke huko kwa kina Salimu akakataa. Sasa acha nimrudie. Acha mwanangu utasikia.